Furaha.
Kuna muda na enjoy sana, kuna muda napata burudani sana. Mimi mara nyingi huwa sipendi kabisa kuwataja watu, lakini kuna kijana mmoja wa Simba na radhimika lazima kumtaja, anaitwa Seif Simba. Ni kijana ambaye aliyonyoka. Amekwenda kutafsiri neno halisi za ila influencer. Kazi yake kuinfluence nini timu yake? Moja kubwa ni kuwashawishi wana Simba wenzake, kuwashawishi waliokuwa sio Simba ili waweze kununua mali za Simba, ili Simba iweze kuingiza mapato na kusonga mbele. Msingi wa timu ni watu. Leo kama unakuta mtu na anajua msingi wa Simba ni watu, kwa maana wanachama pamoja na mashabiki. Leo ukimkuta mtu anatengeneza mpango, watu wanawaita watu kwenye Simba, yeye anatengeneza watu kuwaondoa kwenye Simba, maana yake huku anakuwa si Simba. Nimpongeze sana kijana wangu Seif Simba. Ana jicho la tatu kwenye muono na mtazamo. Yupo kwa mapenzi makubwa ndani ya Simba Sports. Na moja ya kiapo chake kwa hapa ni kuipambania Simba usiku, kuipambania Simba mchana. Haya ndio mapenzi sahihi ya timu. Nimpongeze sana na nimuombee sana kwa Mwenyezi Mungu afya njema, aendelee kuisimamia timu yetu.
Mikoi Kisugu, Faisal Salim na Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia ukurasa wenu wa Instagram, Wekundu wa Msimbazi Simba wameenda kumfollow kijana. Hii imekaaje? Ndio ile namba 6 ambayo mlikuwa mnaizungumzia.
Faisal Salum ni mchezaji mkubwa. Leo imekuwa story Simba kwenda kumfollow nani?
Hey, mchezaji wa Azam.
Fei. Mimi kwangu ni jambo la kawaida. Moja dhamira unapokwenda kumfollow mtu, maana yake kila ambacho wewe unachokiposti aweze kufanyaje? Kukiangalia. Aidha kinaweza kumvutia akasogea nacho karibu, au akawa anawaambia watu ubora na ukubwa wa klabu ya Simba ukoje. Nenda kwenye akaunti ya Simba, sio Faisal Salum, Cristiano Ronaldo, Messi, Mbappe, tumefollow. Vipi kumfollow Tanzania imekuwa story?
Tatizo anachezea timu nyingine.
Sio dhambi. Sio dhambi. Mimi naamini katika kitu ambacho Faisal Salum mwenyewe ataenjoy zaidi kuiona klabu kubwa inakwenda kumfollow mchezaji mkubwa. Nauma eh?
Nani anaumia? Kwani kuna watu wanateseka?
Labda wewe nikuulize, inauma?
Mimi kwa kawaida.
Dua jambo jema. Kuna muda mwingine kufikiria jambo zuri sio dhambi. Mungu anamtuma malaika Gabriel
Lakini Azam wanataka bilioni 2 Mikoi.
kwa mama yetu Mariam. Anamwambia Yusufu, usihofu, mchukue Mariam mkeo, naye atapata mtoto wa kiume kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jina lake ataitwa Emmanuel, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Hii unaonyesha namna ambavyo kuna muda mwingine unatamani, kuna muda mwingine unaamua kwenda kutabiri. Kutabiri nako sio dhambi, lakini angalia, Emmanuel alizaliwa, maana yake Mariam alikwenda kumzaa kweli mtoto wa kiume. Je, aliitwa Emmanuel? Nenda akasome kamalizie pale katika article ya 8 pale au mstari wa 8. Hilo neno utalimalizia mwenyewe na achia watazamaji wako watakwenda kulimalizia.
Jonathan Sowah, mtambo wa mabao.
Ni mchezaji mzuri, amekuja katika klabu kubwa Na tumemnunua kwa mkataba mkubwa. Tumemnunua kutoka Al Nassr Benghazi ya Libya.
Watu wanasema mmepewa bure.
Hawajui, na ndio wao ambao waandishi hawana ithibati.
Wanasema huruma.
Hao waandishi hawana ithibati. Kama mwandishi leo unashindwa kujua kwamba Jonathan Sowah alikuwa mchezaji wa Al Nassr ya Benghazi, maana yake wewe ithibati una. Lakini waandishi wote wenye ithibati akina Charles Abel wanajua kwamba Simba Sports wamemsajili Jonathan Sowah kutoka Libya. Leo hii katika hali ya kawaida, beki kisiki, tunazungumza mimi na wewe, zima maiki ili mashabiki wako wasisikie, ili wakapata kujifunza zaidi. Leo hii Singida Black Stars anashiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Wewe katika akili yako unahitaji kufanya vizuri, unahitaji kufanya vibaya?
Wanataka kufanya vizuri.
Zoa mchezaji mzuri au Sowah mchezaji mbaya?
Sowah ni mchezaji mzuri.
Vipi wamtoe ende kwenye timu nyingine, wao wanaoshiriki katika mashindano ya shirikisho waende na wachezaji wengine?
Wanasema kizuri kula na nduguyo.
Ndugu yake nani?
Ndugu yake mnyama.
Mkurugenzi mlezi wa Singida Black Star unamjua? Na ukimtaja mimi nakupa ofa. Yaani wewe mwandishi ithibati unayo, unashindwa kujua mlezi wa Singida anaitwa nani? Unashindwa.
Mbona nataka kunigombanisha na watu?
Sikugombanisha, mtaje Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha. Kwani dhambi? Moja katika mawaziri bora, Waziri Nchemba, waziri wa fedha, na ndio mlezi wa Singida Black Star. Ukimwondoa Singida Black Star, pia ni mjumbe wa bodi ya Dar es Salaam Young Africans. Katayo. Umeemewa eh? Si umekuja mwenyewe usini hapa na ukaitoe, kwani dhambi? Sio. Lakini yeye mwenye vile vile anasema japokuwa na uyanga wake, japokuwa na usingida wake, anakwenda kuishawishi kamati inayochagua vipaji, kamati wanaona ubora, anasema yeye kwake kocha bora Fadlu Davids.
Na akawapa na Sowah.
Subutu. Kaipa Yanga yake mchezaji beki wa kulia free. Izra. Maliza Izra.
Israeli. Wa mbinguni.
Ndio mchezaji ambaye amekwenda free. So tumenunua Jonathan kwa hela nyingi. Waache propaganda hivi. Lakini sio propaganda, mimi naamini ni uwezo, kwa sababu mtu kama una ithibati unazungumza chochote tu.
Simba inaenda kuwa namna gani?
Simba anakwenda kuwa moja klabu bora katika bara la Afrika zaidi ya hapa ambapo ilipokuwa. Tunakwenda kuhakikisha kwamba mwakani tunarejesha mataji yote ambayo yalipotea katika Simba. Tunakwenda mwakani kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Inshallah, kikubwa tusimame kwenye dua na sala, lakini line waombe sana mashabiki wa Simba. Tuna sababu kila msingi ya kujiandaa na Simba Day. Hali ya kuwa huku tukijichanga changa kuweka mzigo sawa sawa kwenda kununua jezi bora ambazo zinatengenezwa na kampuni ya Jerut, ambaye naamini kila mmoja ameona namna ambavyo mwanzo wake jezi za Simba namna ambavyo zitakavyokuwa.
Wamesema ni copy and paste kutoka Coastal Union.
Wacha waseme we editing. Wewe una taaluma ya editing?
Tuko nayo.
Kama uko nayo, kuna jambo jipya kwenye dunia ambalo wewe editing utakwenda kulitengeneza tofauti na copy. Waambie waache roho mbaya. Waambie waache roho mbaya. Tunasubiri lamani.
Ah, Mikoi.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari.